Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Ungefanya vile huyu msichana alifanya? Eh? Na before hata tumalize hii video mtaniambia kama kitu alifanya ilikuwa sawa. Yo, wenye wajui kitu tunaongelelea hapa. Kuna this msichana, kuna this lady mwenye alipanda tu matatu pale. Na akapanda vizuri, sijui alikuwa anatoka where, alikuwa anatoka wapi kwenda wapi. Nimesahau hiyo place, but hiyo place ni place ina cost 50 na alikuwa na sister yake, so tuseme so ama 50-50. So akapeana change ya thao, so dere alikuwa amerudishia hapo 800 ama hata 900. So wakafika stage wakashuka. Nile kushuka unaitana upewe change yako. Makanga amepotea. Ukiuliza dere amekwambia fanya kitu unataka. So msichana angefanya nini? Alifanya kitu yenye alitaka. Si dere amempea nini? Amempea ruhusa. Do your worst. Then akafanya. So msichana alifanya chenye alitaka, alijua chenye aliona italipia pesa yake. So msichana alichukua, sijui ni nini alichukua, but alibonda ile gari kwa kioo yote ikavunjika. So that's where dere anatoka kwa gari anamkimbiza amshike. Na imagine kitu alifanya, cause huyu msichana alikuwa anapeleka sister yake shule. Imagine mtu anataka kukuibia jua ikiwa imewaka na hii uchumi yote. Hapana. Nawaambia wanaume, mkicheza wanawake, kuna wanawake wenda wazimu. Sio kila mtu tunamuona tu unamchezea. Hata 20 bob ya mtu hiyo sio pesa ya kuchezea. Na wacha ikuwe lessons kwa hawa madereva na hawa makanga. Kwa sababu ni watu walikuwa na jua kitu wanafanya wakiwa wawili. Huwezi niambia wewe ni dereva, makanga wako ametoka na hujui kwenye ameenda. Alafu passenger akikuuliza kwenye makanga ako, unajibu na madharau, unakuwa rude. Why? Walikuwa wanajuana na walikuwa wameamua kugawana ile pesa. But hiyo haikuwa happen. Hiyo kioo ile imevunjwa si thao na si 800. Ni kama hata triple ya hiyo pesa yenye walikuwa wamekwamilia pale. Ni mara tatu ama hata ni mara nne ya hiyo pesa. 5000, 8000 kuweka hiyo kioo tu. Anakimbia, imagine what this dere alifanya. Kitu aliona tu ati itamuokoa kama inaweza kumlipia ile hiyo nini ya ati hiyo pesa, niende a grab kibeti ya handbag, ilikuwa handbag ya ule msichana. But wacha niwaambie, wale watu walikuwa pale around, they were nice. Kuna watu walikuja wakashika huyo dereva na wakamwambia that hakuna, huwezi piga mwanamke. Na kwanza to make the matter worse, after the lady ameexplain kitu imefanyika, huyu dereva sasa ndio alikuwa kwa mashaka. Cause mbona usirudishie mtu change yake? Hiyo ni haki yake, amekupia ile yako. Mbona hujampea yako? Wenye wamewatch hiyo video, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Eh? Mimi na support the guy, na msupport. Najua kuna mtu atasema oh, angeenda report police station. Hiyo ni process mrefu na kitambo pesa yako ifuatiliwe. Mnajua Kenya nowadays guys, nani ajui Kenya? Hmm? Unaenda una report kitu ina take 2 weeks, one month, na ni kitu ambayo inapaswa ishughulikiwe sahi. So the lady aliona hata kwenda hiyo police station itanisaidia for now. Let me do what I can do best. Wacha nifanye ile kitu itafanya huu dereva asiwe hata ambia mtu mwingine kitu chenye ameniambia ama kufanya ile kitendo ambacho wamemfanyia. Yeah, and mjue hiyo video ili trend. Because guys, in the next one hour hiyo video ilikuwa ishapita hata 10K views. Na guys, mnajua kitu kishawekwa kwa TikTok inaendanga kama tu moto, like a bush fire, ina spreading haraka sana. Hao watu wa matatu, it's not si hata mara ya kwanza wamepatikana tu kwa vituko vituko. Hmm? Ni mnaamua kuibia watu, watu wanang'ang'ana kutafuta ile pesa. Na kwanza ni watu hawana huruma. Imagine huu madamu anapeleka sister yake shule. Mliona hata sister yake pale.
Alijaribu kwenda kuokoa sister yake but angeweza. But the crowd yenye ilikuja after huyo msichana amegonga hiyo kigari, hiyo gari, walimsaidia, cause ni kama pia kidogo mob alikuwa anataka kudeal na yeye. But watu walimsaidia, wamama walikuja, wanaume wakakuja pia, wakamzuia na wakaweza kusikiza hii story yote. And then after that, Dereva ndo alikuwa kwa makosa. Yeah. Najua kuna watu watakuja hapa yeye kusema, "Oh, guys, msichana alifanya vizuri." So walikuwa wanataka wakatae na pesa yake aende wagawane. Na ni mtu anapeleka mtoto shule. Maybe hata hiyo pesa ilikuwa ibaki, hiyo change ndio ilikuwa fare yake, lunch yake akirudi. Uko pale unataka kukula kwenye hujalipa. Lakini kuna wanawake wenda wazimu. Wewe ingekuwa ni wewe ungefanya nini ama ungeanza kulia? Nenda hiyo pole makanga wengine na kuanga hiyo tabia wamejifunza. Cause guys, ni nani aje sijui kama ushakuwa na hiyo experience. Unapea mtu pesa fare akupe change. Ni kama siku hizi watu sasa wataanza kukuwa wanaenda na pesa wakiwa wamebreak. At least ikifika ni mahali mtu anataka change, unampea pesa yenye haijashikana. Kwa sababu watu wamekuwa na hii tabia, mi unapea mtu pesa. Hebu niambie kama ushaikuwa na that experience, unapea mtu do akupe change, but kwa gari utashinda tu ukimkumbusha nipe change, anakwambia ngoja ngoja ngoja. Eh? Wanatakanga usahau ndio waende na pesa yako. Badala mtu ukishampea pesa akupe change hapo hapo. Utashinda hapo mkisema ati hana pesa, ukiangalia unaona amezishika pale. Ngojea tufike, ngoja. We. Huyo msichana amewafunza. Mwache kucheza na pesa wenyewe. Hamjui vile mtu anang'ang'ana kuitafuta. Hamjui mateso anapitia. Hamjui ile madharau anapata ndio aipate. Lakini wewe unataka kuja kuienjoy. Eh? We, madere wa matatu we nyinyi. Mwache tabia. So guys, that is it for the video. Let me know what you think. Na support what this girl did. Yeah, mi namsupport. Tena na tena na tena. Yeah. So that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, share and also comment. Bye.